Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena katika channel yetu hii ya Ustadh Moussa TV. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 30 mwezi wa 4 au April, sambamba na Ramadhani tarehe 18 mwaka 1442. Leo ni siku nyingine na tuliamua kwanza kuwafanyia kipindi sasa kama tulivyowaahidi tangu kabla kuwa tutakuwa tunawaleteeni vipindi ambavyo vitawafanya tufahamu, tujue kila kitu, tupite ukina kabisa katika mambo haya ya dini, tujue, tufahamu vizuri Uislamu unaendelea aje, iwepo hapa Bujumbura, mikoani, yani Burundi yote kwa ujumla, na inshallah taala ikiwezekana hata nje ya Burundi tujue Uislamu unaendelea aje. Sa leo ilikuwa ni siku ambayo mi naona leo kumekucha, na alhamdulillah ilikuwa ni siku ambayo ilikuja na kazi nyingi sana, nyingi sana. Sasa kabla niwaambieni mambo gani ambayo kazi gani ambazo tumeanza nazo, ningewaomba vile vile kwanza mngeanza kwanza na kulike page yetu hii, comment kwa sana na msubscribe, hivyo mshare na watu. Asanteni kuichagua channel yetu hii ya Ustadh Moussa TV, na tunawashukuru tena kwa kuendelea mna like kwa wingi page yetu hii, mna share na watu wengine, na karibuni tena kwa comment zenu. Hivyo hivyo msahau kuturn notification ili muwe wa kwanza next time tukikuwa tunaweka vipindi vyetu, muwe wa kwanza kabisa kuvifuata na kuvipata. Safari haikuwa ndogo, tumesafiri sana, tumetoka Bujumbura tukaenda hadi Bubanza. Tumekwenda katika province Bubanza, mu commune inaitwa Gihanga, mu colline inaitwa Bwiza Bwaninga, village namba 6. Ndipo tulipokwenda ili tuweze kufahamiana na Waislamu wengine huko, ili tuweze kujua mambo mengi ambayo yanahusika na Uislamu huko hiyo sehemu. Mashaallah, tulipofika kule tukatembelea msikiti na kwa bahati nzuri tukakutanana na kiongozi wa msikiti huyo. Tulipokutana na kiongozi wa msikiti huyo tukazungumza naye, alitufahamisha mambo mengi, mambo ambayo nilitaka na wewe mwenyewe uyafuatilie. Ila vile vile ningekuomba tena uendelee kusubscribe, muendelee kusubscribe katika channel yetu hii, mu like, mu comment vile vile, na hivyo muishare na watu wengine. Shukrani. Haya, leo ni siku nyingine tena, ila kabla hatujaendelea ningeliwaomba vile vile muweze tena kupendekeza channel yetu, na vile vile mjaribu kupeana na wengine ili na wenyewe waweze kunufaika na vipindi vyetu, na vile vile maoni yenu tunayahitaji inshallah. Haya, karibuni tena. Kwa siku nyingine tena ya leo tumeamua tena kutembelea sehemu ambayo inaitwa ni mu province Bubanza. Tuko province Bubanza, commune ni Gihanga na colline Bwiza Bwaninga. Tuko katika village 6. Village na, yani village namba 6. Barabara ya 6 kama mnavyoona msikiti wenyewe huyu na huko barabarani inshallah. Sasa kwa hiyo tumekuja tuzungumze tena na Waislamu wenzetu ambao wako huku, tujue ni jinsi gani Uislamu unaendelea huku kiujumla, na tujue tu mengi mengi tutayafahamu tukikuwa tuko nao. Na mashallah tumebahatika sisi kama sisi tumebahatika, tumekutana na viongozi wa dini wa sehemu hii, na ningeliomba tufahamiane nao. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza tukushukuru kwanza kwa kutupokea, na tukushukuru tena kutupatia nafasi ya kuzungumza nawe.
Ndiyo. Mimi naitwa Bigirimana Abdul Karim. Ni mzaliwa wa Bujumbura, mtaa wa Ngagara, lakini ninaishi huku, nimekuja mwaka 2014, ndio nimekuja huku, lakini nimekuwepo huku miaka mingi sana, nimeshaishi huku. La msikiti huyu mimi ndo kiongozi wa hapa, na msikiti wenyewe huyu sio wa miaka mingi sana, bali uko na miezi kama minane mitisa hivi.
Tafadhali tufahamishe tu Uislamu kiujumla umu. Maana kama tulivyoona sio kama mjini sana na maendeleo sio kama makubwa sana.
Ndio.
Tafadhali tufahamishe tu kwa ujumla, Uislamu umefika fika aje humu, kama utaweza kuwa unajua kihistoria, tufahamishe tu kihistoria kidogo, Uislamu umefika fika aje humu na unaendelea aje?
Ndio. Na kwanza kabisa Uislamu kwa mwanzoni, wakati tungali tunafika huku, kulikuwa hakuna msikiti hata umoja kwa village hii zote mbili, hii ya 4 na village ya 6, na tulikuwa tunaswalia kwa kibanda sala, kilikuwa ni kibanda sala, lakini baadaye tukapata wakarimu wa kuweza kutujengea msikiti wa kwanza kule, na huyu kama vilivyo wakasema Uislamu ule uko kwenye kata kule ndani hauwezi kaonekana, inabidi pawe na wenye kwa barabara, kama wapita njia nini, wa safari kama gisi mlivyopita mkauona mkasema hata tufike hapa ili kuzungumza. Na Uislamu unaendelea sawa sawa, kama gisi wanasema kwenye jambo la kheri ni lazima Mwenyezi Mungu anaweza kupapendelea.
Inshallah.
Na kidogo kidogo tunapata wakarimu wanakuja kwa kutuongezea kwa kadri ya uwezo ambao walonao. Kawaida Waislamu wapo na wanaupendelea sana Uislamu, na mwanzo ndo wanasema kuwa unakuwaga mgumu, lakini kidogo kidogo Uislamu unazidi kuongezeka kadri ya uwezo wa Mwenyezi Mungu anavyohitaji. Kwa gisi ninavyoviona bado ndio huko unakuja sasa, ile imani inazidi kuwa, yani kama sio kama mwanzo, tunapofika sio kama mwanzo, na tunazidi kwenda juu zaidi kwa bidii ambayo tuko nayo na Waislamu ambayo wako nayo.
Ndio, ndio. Inshallah.
Waislamu wapo, siwezi nikasema wanaanza kuwa wachache kwa sababu Waislamu sisi tuko wengi, kadri ya imani yetu sisi tuko wengi, siwezi nikasema kuwa ni wadogo, na wakati hata hawa wote makafiri ni Waislamu tu, ni ile tu imani bado haijakuwepo.
Mashallah. Bado hawaja.
Lakini kwa idadi naweza nikasema labda kwa jamaa ya msikiti wangu huyu wetu, Waislamu wapo kadri kama wanaweza wakawa jamaa wakina mama wanaweza kuwa ni 25 au 26, wanaume wanaweza kawa kama 12 au 13, na watoto kama 20.
Mashallah.
Kama kulisha kuwepo kama Waislamu watano ambao wamekuja kwa kutoka mitaa mbalimbali na ya mbali huko, kwa sababu wanasema sisi tunataka ni Uislamu, wanakuja hapa, mimi ndo nimewasilimisha.
Mashallah.
Na naweza nikasema kuwa kwanza kabisa nafanyaga kadri ya uwezo wangu ili wasijihisi wanyonge, maana wasiseme kuwa tulijidanganya kwa kuingia kwenye Uislamu, na wasiwe na moyo finyu ambao kusema bana hili dini lina usumbufu nini, yani kwa kuwarahisishia kwa kadri wanavyoelewa.
Kwa kweli.
Hatuwezi kuwatenga, na kuna baadhi ya maulama wangu ambao labda maamuma wananisaidia kwa kuwa karibu nao kwa jamii. Najua kuna baadhi wengine ni majirani wanawasogezea nini ile kuwa ukaribu, kuwafundisha kusali. Sisi hapa kwenye msikiti wetu hapa ni kama jinsi nilivyokueleza ni mpya, na mwalimu walijitolea makarimu akawepo hapa na alikuwepo, lakini alipata dharura fulani iliyomsababisha kurudi kwenye alikuwa anaishi.
Naam. Mashallah.
Na tuna kama miezi miwili hatuna mwalimu hapa ambaye alikuwa anatusaidia kwa fikra zetu, labda kwa maswali yetu na elimu yake pia kwa kutufundisha, na tulikuwa tushaanza kuzoea.
Ilmu ilmu. Mashallah. Ndiyo, ndiyo.
Sasa kwa yale machache ambayo aliyotuachia, wengi wao tunayafanyia, tunawasaidiza, ndio, lakini ni ndogo, hatukufikia mbali zaidi kwa sababu hakuwepo hapa muda mrefu, lakini kwa machache aliyotuachia tunazidi kuyasaidizana kwa kusubiria mwingine mkarimu inshallah kutuletea mwalimu.
Nachangiza na wenzenu. Mashallah. Mashallah. Kumbe kama nikijaribu kuelewa ni kuwa bado kuna tatizo la walimu yani.
Na
Bado kuna kama kitu kama tatizo la walimu.
yani sio tatizo, yani hakuna walimu na hatuna mwalimu kabisa, na elimu yenyewe ili kwa kusema Labda niongezee nini na ngoja kuteremka huko kwenye wapo ili niweze kujiongezea kielimu ili nisaidie jamii yangu na yetu ambayo iko huko inshallah.
Hakuna mwalimu kabisa. Aya. Okay. Haya, naam, wapenzi watazamaji wa Ustadh Moussa TV, kama mlivyosikia ni Waislamu hapa ambao ni wana moyo kabisa na wanapambana sana, wanapigania sana dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama mnavyovisikia, mimi kabisa ninafurahia kabisa na nasikia kama na support wanavyojitoa kama gisi kiongozi alivyotufahamisha, lakini tukumbuke kwamba ametuambia tatizo ambalo bado kwa sasa hivi tatizo ambalo wanalo mpaka sasa hivi ni hilo tatizo la ilmu, la mwalimu. Umeona sasa basi hivyo kama patakuwa pako mwalimu fulani ambaye yuko sehemu ambaye au kuna mtu fulani ambaye anaweza akatusaidia akakuja kusaidia katika hivyo kufundisha Uislamu, basi karibu tena inshallah.
Na kuhusu Ijumaa, kama gisi nilivyokuambia mwalimu hayupo, na tunajaribu kwa sababu tuna viongozi wakubwa wa komine, ndio ambao tunaweza tukatoa taarifa hiyo na Ijumaa sisi hatuna mwalimu, wanatutumia mwalimu, wanajaribu kuja wao wenyewe au labda tukibahatika kwa mashehe kujulikana, tunawalipia nauli, wanakuja wanatupa hiyo elimu, alafu madrasa inakuwa sawa sawa, hutuba inatolewagwa.
Okay.
Ni mara kidogo sana ambayo na inakuwa ni dharura kwa kutokuwa na hutuba hapa, lakini sio siku nyingi ambazo tunakosaga hutuba hapa.
Alafu Sheikh, umetuambia kama kuna wengine msikiti huko.
Na
Vipi misikiti kutokana na jamii na ukubwa wa sehemu tosha kabisa au bado tuna sehemu zingine ambazo huwa hawawezi kufikiria misikiti? Tuseme kama kuna sehemu ambazo watu wako mbali na misikiti.
huyo mwingine msikiti huko kule ni kama kisi nilivyokuambia, wao ndo hawana kabisa hata kiongozi, hata imamu, hata mwalimu.
Yaani tuite kama ule ni msikiti mdogo tukija kwa ukubwa.
Kwa hiyo ni mdogo sana, ni mdogo sana. Ni mdogo sana.
Bado mnaendelea mnafuatilia channel yetu hii ya Ustadh Moussa TV na kipindi bado kile kile. Haya, siku ilivyokuwa ndefu hivyo, lakini Masha Allah mambo yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu yameendelea na yamekuwa. Baada ya kuzungumza mambo mengi ambayo baadhi mmeyasikia kutoka kwake mwenyewe kiongozi wetu Sheikh Bigirimana Abdul Karim. Baada ya kuzungumza naye mambo mengi, mida ya sala ya Ijumaa imefika inakaribia, tukasema acha basi tujumuike nao, tujiunge nao katika ibada za Ijumaa.
ألنا الحديد بداود. الحمد لله الذي سخر الجن والإنس والطيور والوحوش والريح لسليمان.
Mhutubu alikuwa ni Mwalimu Rama anayefahamika sana kama Brother K.
الحمد لله الذي.
Ndio alikuwa mhutubu wetu wa Ijumaa. Basi hivyo tukajumuika nao tukasali Ijumaa. Hivyo tu baada ya Ijumaa tukawa tunafunga safari tena tukarudia nyumbani. Kabla sasa sijamaliza, niendelee tena kuwaomba jamani, tafadhali kwa wingi muendelee kusubscribe katika channel yetu hii, mu like, mu share, mu comment, comments zozote zile tunazihitaji. Haya, karibuni tena. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.